Bwana Zari the Boss Lady huyu hapa bwana kweli. Ukiambiwa ndio maana watu wengi wakisema kwamba Zari the Boss Lady inatakiwa awe Mtanzania, inatakiwa awe Mbongo, kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongea vitu fulani hivi ambavyo kusema za ukweli unaona kabisa hii tagi inakwenda kwa mtu fulani. Wema Isaac Sepetu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na contradiction sana kwa sasa hivi na Zari the Boss Lady kutokana na yule mbwa wake ambaye aliweza kupotea na kuweza kutangaza dahu. Lakini pia Zari the Boss Lady alikwenda kumjibu Zari Wema na kumwambia kwamba mbwa wake atakuwa amemficha, hajapoteza mbwa wala nini. So kitu hicho hapo kiliweza kumuuzi sana za Wema, na Wema akaweza kujibu kwamba asije akahisi kwamba yeye akiwa mwizi basi watu wote wataweza kuwa waizi, lakini akasema watu wengi, wewe ukiwa muhuni usizani pia watu wengine pia watazidi kuwa muhuni. Hayo ndio maneno ya Zari is the Boss Lady. So bwana, baada ya hapo pia Zari aliweza kusema na kumjibu kwamba never forget, kwamba usisahau kwamba you are the bag, kwamba wewe ni begi, lakini secure yourself, kwamba jilinde mwenyewe, know your worth and add tax, kwamba wewe jua thamani yako, lakini pia ongeza kipato, ongeza mapato. So ni kama vile Zari anaendelea kuongea maneno fulani hivi ambayo unaweza kuona kabisa ni moja kati ya pigo ambazo zinamwendea kabisa Wema Isaac Sepetu kutokana na yale maneno ambayo yeye mwenyewe aliweza kuongea Wema Isaac Sepetu. So unaweza kuona kwa sasa hivi kumekuwa na maneno maneno mengi sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia kwa upande wa Wema Isaac Sepetu. So unaweza kuona mambo ni mengi sana na vitu vimekuwa vikihappen kwa upande wao kutokana na vile ambavyo wote wameweza kupitia relationship kwa mwanaume mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Kati ya mastaa kubwa sana ambao wameshawahi kudeti na Diamond Platnumz, basi wa kwanza ni Wema Isaac Sepetu, na ndio maana Zari the Boss Lady ni kama vile amekuwa akimchokonoa, na ukilinganisha sasa hivi na ukitaka kujua sasa hivi Diamond Platnumz yuko na Zari the Boss Lady katika kipande cha South Africa. So ni kama vile anawaringishia wenzake ambao wameshawahi kupita na Diamond Platnumz Simba. E bwana Zari the Boss Lady huyu hapa bwana kweli. Ukiambiwa ndio maana watu wengi wakisema kwamba Zari the Boss Lady inatakiwa awe Mtanzania, inatakiwa awe Mbongo, kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongea vitu fulani hivi ambavyo kusema za ukweli unaona kabisa hii tagi inakwenda kwa mtu fulani. Wema Isaac Sepetu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na contradiction sana kwa sasa hivi na Zari the Boss Lady kutokana na yule mbwa wake ambaye aliweza kupotea na kuweza kutangaza dahu. Lakini pia Zari the Boss Lady alikwenda kumjibu Zari Wema na kumwambia kwamba mbwa wake atakuwa amemficha, hajapoteza mbwa wala nini. So kitu hicho hapo kiliweza kumuuzi sana za Wema, na Wema akaweza kujibu kwamba asije akahisi kwamba yeye akiwa mwizi basi watu wote wataweza kuwa waizi, lakini akasema watu wengi, wewe ukiwa muhuni usizani pia watu wengine pia watazidi kuwa muhuni. Hayo ndio maneno ya Zari is the Boss Lady. So bwana, baada ya hapo pia Zari aliweza kusema na kumjibu kwamba never forget, kwamba usisahau kwamba you are the bag, kwamba wewe ni begi, lakini secure yourself, kwamba jilinde mwenyewe, know your worth and add tax, kwamba wewe jua thamani yako, lakini pia ongeza kipato, ongeza mapato. So ni kama vile Zari anaendelea kuongea maneno fulani hivi ambayo unaweza kuona kabisa ni moja kati ya pigo ambazo zinamwendea kabisa Wema Isaac Sepetu kutokana na yale maneno ambayo yeye mwenyewe aliweza kuongea Wema Isaac Sepetu. So unaweza kuona kwa sasa hivi kumekuwa na maneno maneno mengi sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia kwa upande wa Wema Isaac Sepetu. So unaweza kuona mambo ni mengi sana na vitu vimekuwa vikihappen kwa upande wao kutokana na vile ambavyo wote wameweza kupitia relationship kwa mwanaume mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Kati ya mastaa kubwa sana ambao wameshawahi kudeti na Diamond Platnumz, basi wa kwanza ni Wema Isaac Sepetu, na ndio maana Zari the Boss Lady ni kama vile amekuwa akimchokonoa, na ukilinganisha sasa hivi na ukitaka kujua sasa hivi Diamond Platnumz yuko na Zari the Boss Lady katika kipande cha South Africa. So ni kama vile anawaringishia wenzake ambao wameshawahi kupita na Diamond Platnumz Simba. E bwana, Zari the Boss Lady huyu hapa bwana kweli, ukiambiwa ndio maana watu wengi wakisema kwamba Zari the Boss Lady inatakiwa awe Mtanzania, inatakiwa awe Mbongo, kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongea vitu fulani hivi ambavyo kusema za kweli unaona kabisa hii tagi inakwenda kwa mtu fulani. Wema Isaac Sepetu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na contradiction sana kwa sasa hivi na Zari the Boss Lady kutokana na yule mbwa wake ambaye aliweza kupotea na kuweza kutangaza dahu. Lakini pia Zari the Boss Lady alikwenda kumjibu Zari Wema na kumwambia kwamba mbwa wake atakuwa amemficha, hajapoteza mbwa wala nini. So kitu hicho hapo kiliweza kumuuzi sana za Wema, na Wema akaweza kujibu kwamba asije akahisi kwamba yeye akiwa mwizi basi watu wote wataweza kuwa waizi, lakini akasema watu wengi, wewe ukiwa muhuni usizani pia watu wengine pia watazidi kuwa muhuni. Hayo ndio maneno ya Zari is the Boss Lady. So bwana, baada ya hapo pia Zari aliweza kusema na kumjibu kwamba never forget, kwamba usisahau kwamba you are the bag, kwamba wewe ni begi, lakini secure yourself, kwamba jilinde mwenyewe, know your worth and add tax, kwamba wewe jua thamani yako, lakini pia ongeza kipato, ongeza mapato. So ni kama vile Zari anaendelea kuongea maneno fulani hivi ambayo unaweza kuona kabisa ni moja kati ya pigo ambazo zinamwendea kabisa Wema Isaac Sepetu kutokana na yale maneno ambayo yeye mwenyewe aliweza kuongea Wema Isaac Sepetu. So unaweza kuona kwa sasa hivi kumekuwa na maneno maneno mengi sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia kwa upande wa Wema Isaac Sepetu. So unaweza kuona mambo ni mengi sana na vitu vimekuwa vikihappen kwa upande wao kutokana na vile ambavyo wote wameweza kupitia relationship kwa mwanaume mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Kati ya mastaa kubwa sana ambao wameshawahi kudeti na Diamond Platnumz, basi wa kwanza ni Wema Isaac Sepetu, na ndio maana Zari the Boss Lady ni kama vile amekuwa akimchokonoa, na ukilinganisha sasa hivi na ukitaka kujua sasa hivi Diamond Platnumz yuko na Zari the Boss Lady katika kipande cha South Africa. So ni kama vile anawaringishia wenzake ambao wameshawahi kupita na Diamond Platnumz Simba.